Njema, siku nyingine tena tumekutana.
Yeah, of course namshukuru Mungu kila siku imekuwa ya heri. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Yeah.
Ukiwa mzima, unapumua, una uhai, ya unapaswa kumshukuru Mungu kama binadamu uliotimia.
Okay, nafikiri wapenzi watazamaji wetu watakuwa wanapenda sana kujua tunaongea na nani leo. Kwa ufupi unaweza ukawaambia tunaongea na nani kwa ufupi tu, kwanza wakujue.
Ah, sawa sawa ndugu director, kwa majina naitwa Aden Crispin Lugongo, lakini vile vile kwa majina ya kisanii naitwa aROCK Music.
Okay, Mr. Aden, unapenda nikuite Aden au aROCK leo kwenye interview hii?
Nafikiri aROCK kwa sababu aliyenileta hapa ni aROCK na sio Aden. Kwa hiyo nipo hapa kumsimamisha aROCK. Kwa hiyo napenda sana utumie aROCK kwa sababu ndo alonifanya niwepo mahali hapa leo hii.
Okay, Mr. aROCK, naona kwanza umependeza sana yani.
Asante kaka, asante sana, nashukuru.
Umependeza kinoma, umepoteza.
Nashukuru sana.
Okay, nafikiri kitu kikubwa ambacho watu watapenda kukijua kwako na aROCK ni nani? Hebu tuambie aROCK ni nani kwanza. aROCK kama aROCK, aROCK ametokea wapi and so vitu vingine kama hivyo. Kwa kujua kidogo in details.
Asante sana ndugu director. Kwanza aROCK naweza nikasema ni jina ambalo nilikaa muda mwingi sana nikilipambania kuanzia udogo wangu, kuanzia utoto wangu. Nilikuwa nalipambania sana jina aROCK, ipo siku ije lisimame na nilitegemee kama jina la kisanii. Lakini kulingana na mazingira yetu na uchumi ikawa ni vigumu kulisimamisha kwa wakati. Lakini aROCK kama aROCK maana yake, kwanza nikianza kulitafsiri jina lenyewe, A maana yake ni jina langu nimelibeba, maana mimi naitwa Aden Crispin Lugongo. Kwa hiyo Aden ile pale ndio imebeba jina A, lakini huko mbele kuna Rock. Nilipenda kujiweka Rock kwa sababu ya baadhi ya vitu na changamoto ambazo nimezipitia mpaka kuja kufanikisha swala zima la mziki, au mpaka kuja kufanikisha kwanza kufanya hizi project za mziki. Kwa hiyo nikaamua kujipa jina Rock kwamba kulingana na magumu na changamoto tofauti tofauti ambazo nimezipitia na mazingira magumu ambayo nimeyapitia yamenifanya nijiite Rock. Kwa hiyo ndo nikazaa neno aROCK.
Da, bana, big up sana. Umetisha kwanza mzazi.
Asante sana bwana.
Ehe, ya nafikiri kwa explanation fupi kuhusiana na wewe, jina lako and everything, nafikiri watazamaji wetu watakuwa wamejua, wamekujua in deep.
Ya, wamejua kwa sehemu by the way.
Yes. Wewe unaimba mziki. Hebu tuambie ni aina gani ya mziki unafanya exactly.
Ndio. Obviously kwa sababu nipo Tanzania. Na napenda sana kuwa mzalendo kwanza, kwa sababu nilichokikuta kimeanzishwa na wenzangu, sina budi ya kukitosa, lazima na mimi nikiendeleze. Nimekuta wenzangu wanaimba Bongo Flava na mimi pia naimba Bongo Flava, lakini napenda niimbe Bongo Flava iliyokaa katika mfumo wa Afro Pop. Nafikiri nikizungumza Afro Pop wengi hizo ladha mnazisikia nyingi sana, ni nyimbo kutoka zina mahadhi fulani kama ya nyimbo za Nigeria, lakini nitaimba katika mfumo wa Afro Pop na mix na Bongo Flava. Ya, ila default muziki ambao unaofanya mimi ni Bongo Flava.
Okay, mbaba. Kwa hiyo unafanya Bongo Flava official.
Nafanya Bongo Flava official.
Yeah. Okay. Una nyimbo ngapi mpaka sasa hizi? Ambazo nataka kujua nyimbo ambazo umesha release. Una nyimbo ngapi ambazo ziko released mpaka sasa hizi?
Namshukuru Mungu kiukweli. Mpaka sasa kwenye YouTube channel yangu, nimerelease nyimbo tatu official, ambayo ya kwanza inaitwa Penzi Gani. Ukiingia YouTube ukinisearch aROCK Music utakutana na hizo ngoma. Ya kwanza inaitwa Penzi Gani, ya pili inaitwa Nadhalilika na ya tatu inaitwa Waue. Ukianza na Penzi Gani nimezungumzia mapenzi kwa ujumla wake. Ukija ngoma ya Nadhalilika vile vile nimezungumzia maisha halisia ya baba fulani ambaye alikuwa ana maisha yake mazuri, aliajiriwa serikalini akapata vipesa vya hapa na pale, mwisho wa siku akaja akavitumia vipesa hivyo ovyo kwa anasa na nini, mwisho wa siku maisha yakawa magumu, hatimaye akafukuzwa kazi na akarudi kijijini. Sasa kuna mtoto wake ambaye anamuuliza, baba, mbona tunaishi katika mazingira haya, inakuwaje? Ndipo baba anamueleza kwamba mwanangu, pesa nilizipata anasa na nini, nilifanya hichi na hichi na hichi, mwisho wa siku nikapoteza kila kitu, ndio maana tumefukuzwa, leo hii tunaishi huko vijijini. Ya, vile vile Waue nimemsifia mtoto mmoja mzuri mle ndani, ukifikiria ukisikiliza.
Hiyo ngoma ni tamu kiukweli, inazungumzia mapenzi kwa ujumla wake. Yeah.
Okay, nimesikia unazungumzia sana namna jinsi ambavyo nyimbo yako inahusu nini na in deep watu kidogo wameelewa. So unaweza watu ukatuambia labda kwenye uandishi wako mara nyingi ideas huwa zinatoka kwenye sehemu gani hasa? Ni ideas za kufikirika tu, ni vitu ambavyo unakuwa umeshaviona, au ni life experience, baadhi ya vitu ambavyo umevipitia, au ideas zinakuwa zinatoka maeneo yapi hasa?
Bwana director, kiukweli idea kwa msanii tunazipata katika maeneo tofauti tofauti. Yeah, kuna wakati fulani najisikia kibaridi, naona AC imekuwa kali sana.
Ah, pole sana, pole sana.
Ngoja nivae kidogo koti langu.
Ya masuala ya kiteknolojia si unajua.
Ndio.
Hehe.
Kuna wakati fulani huwa nakaa peke yangu. By the way, msanii kama msanii lazima uwe na vitu vyako vya kipekee. Huwa nakaa peke yangu na huwa napata feeling fulani. Labda huenda nikawa nimemuona msichana mmoja mzuri, binti mmoja, siku hizi nasema piskali, mtoto mmoja mkali, mtoto kama ameshushwa. Kwa hiyo the way anavyoonekana unakuta unakuwa inspired kuandika kitu fulani bwana. Okay, ngoja nimsifie kwa namna moja au nyingine bwana, ngoja hichi kitu hichi ngoja nikiwasilishe katika muziki, inaweza ikakaaje? By the way, kwa staili hiyo unapata wimbo, au sio? Na ukiweza kuangalia kwa mfano ile nyimbo yangu ya okay.
Sorry, sorry mzee. Okay, umezungumzia kuhusu ya nimeipata idea hii kwamba unaweza ukawa of course unajua kwenye mishemishe na nini, afu ile ukakutana na chombo kama hivyo ulivyosema hapo, ukaelewa kazi hapo, kama labda huja step up, ukaamua ngoja uingie tu deep, uende ukaandike zako mistari uiimbe tu kwa sababu umeifeel.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Swali la kizushi mzee, kwani umeoa?
Ndio. Ndio. Of course tunapokuja kwenye swala la kuoa kidogo ni swali complicated, lakini kwa mtu yote ambaye yuko timamu hawezi akakosa mtu, au sio? Lakini wakati huo tunapokuja kwenye swala la aROCK, aROCK ni jina lingine, ni brand by the way. aROCK Music ni brand, haina limitation. Wakati huo unapokuja kwa Adeni, Adeni kama Adeni yeye ana limitation, lakini kwa upande wa aROCK, aROCK haina limitation, just a brand. Yoyote naweza nikafanya naye kazi, yoyote naweza nikaongea naye. Yeah, it's all about japokuwa kidogo swali complicated.
Na kusoma mzazi, na kusoma mzazi. Kwa hiyo hapo inamaanisha kwamba tujue kutofautisha kati ya aROCK pamoja na Mr. Aden. Kwa hao ni watu wawili tofauti kabisa.
Yeah, Mr. Adeni anasimama kama Adeni kwa upande wa familia yake, lakini unapokuja kwenye aROCK, aROCK inasimama kama brand.
Okay. Aha, okay. Kwa hiyo ina maana sio dhambi ile aROCK akaona piskali afu akaiandikia mistari, sio dhambi.
Yeah. Ewa. Kwa sababu by the way, aROCK ni msanii, chochote anachokiona katika jamii anapaswa kiwasilishe kama kilivyo. Sio yeye tu anaona, wengi wanaona. Kwa hiyo wanaweza kawa hawana pa kukiwasilisha, watakisemaje hicho kitu? Lakini kwa aROCK kama aROCK akishakiona hicho kitu, anaweza kukiwasilisha katika jamii kwa njia ya muziki ambayo watu wengine watakifeel, watasema oh my god, kumbe hichi kitu mimi nilikiona jamaa kakiongea safi. Inakuwa imekaa vizuri.
Aha, okay. Ah, bana umezungumzia watu wengi kinoma yani hapo, kwa sababu naamini kuna kundi kubwa la watu wanaamini wakishakuwa kwenye relationships maybe au wakishakuwa na mahusiano, wameoa au what, kwamba like wakiwa kwenye industries hizi ambazo tunawaona kama icon, hawatakiwi kuonesha vitu ambavyo vingine jamii inataka kuviona kwa sababu tu ya status zao walizonazo.
Ah, definitely. Kweli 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 kweli.
Yeah, kwa nafikiri kundi kubwa tumejifunza sasa kwamba kuna maisha ya namna mbili. Kuna maisha ambayo mtu anakuwa anaishi akiwa kazini na kuna maisha ambayo tunajua inakuwa ni maisha ya mtu ya kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo tusiwadefine watu exact kwa kile ambacho wanataka kutufundisha.
Yeah. Serious.
Nafikiri ndio kitu ambacho ulikuwa unajaribu kuniambia hapa brother.
Ah, serious, serious direct. Yeah.
Okay. Sawa. Hiyo nyimbo nyingine umesema inaitwa, na hebu tuambie idea yake pia uliipata pataje?
Ah, nyimbo hiyo nadhalilika, ukiacha penzi gani? Hii nadhalilika. Nadhalilika ni nyimbo fulani ambayo nilijisikia kuifanya. Of course nilikuwa sehemu ya kufanyia mazoezi, waga napenda sana kujitenga peke yangu kama nilivyokuambia. Wakati wa kufanya mazoezi natafuta sehemu idle iliyotulia ambayo haina makelele au beach, natulia pale, napata vibe, naandika nyimbo yangu. Hii nyimbo nilifikiria, nilisimama kumzungumzia mzazi fulani, nimeongea pande mbili, kama ukifuatilia vizuri nimeiongea katika pande mbili. Upande wa kwanza Nimeiongea kwa mzazi ambaye tayari ameshapata fursa fulani, ameshapata mafanikio fulani, au sio? Baada ya kupata yale mafanikio kidogo tu, akajiona tayari yeye kwamba ndo mwamba, akajiona yeye kwamba ana pesa za kutosha, anaweza akamnunua kila binti anayepita mbele yake, anaweza akamridhisha na kumfurahisha kila mtu. Na hatimaye ukifuatilia huyu mhusika ambaye nimemzungumza hapa, unakuta anaingia katika misukosuko ya kufukuzwa kazi. Inaisha alikuwa ni mtumishi labda wa serikali, maybe aliajiriwa na private sector, anafukuzwa kazi. Kwa nini anafukuzwa kazi? Kutokana na matumizi mabaya ya mali za ofisi au matumizi mabaya ya pesa zilizopo za umma. Kwa hiyo anajikuta anafukuzwa kazi. Baada ya kufukuzwa kazi, tayari ile pesa ya mchezo hana, na ile pesa ambayo ilikuwa inatumika kuendesha maisha yake ya kila siku pale nyumbani na familia yake pia inakuwa imekata. Kwa hiyo anajikuta inamlazimu yeye kubeba familia yake na kurudi wapi? Na kurudi vijijini ambako ataweza kuafford maisha. Sasa wanapofika vijijini kule, kijijini kule, anakuja Junior mwanaye anamuuliza, "Baba, kwa nini tumehamishwa kule mjini? Kwa nini tumehama mjini tumeletwa huku vijijini?" Maana mtoto hajazoea kuishi yale maisha ya kwenye vinyumba vya makuti au vinyumba vya majani. Lakini unakuta leo mlo wenyewe ni wa shida. Ukifuatilia kuna sehemu nimwambia mama naye anatisha, yani mama amechoka, maisha yamemchapa. Kama unavyojua mtoto wa kike anahitaji matunzo. Sasa kama mama hapati matunzo ya maana, tayari anakongoloka, anachoka. Kwa hiyo dogo anajaribu kuona zile, anaziona zile situations za pale nyumbani haziko sawa. Ye mwenyewe shuleni akienda anafukuzwa mara ada, ndio maana anasema mbona ninadhalilika, mbona wenzangu wananiona hayawani. Kwa hiyo katika mazingira kama yale dogo anamuuliza baba, ulifanya nini wewe huko mjini, mbona inakuwa kama ni adhabu fulani? Mwisho wa siku baba anamwambia mtoto, anaamua kufunguka, japokuwa mzee alikuwa na kila siku akiamka asubuhi anajishika tama, anajishika kichwa, majonzi. Lakini mwisho wa siku anaamua tu kufunguka ukweli, dogo alijue, ili naye asije akafanya makosa mbeleni, maana mtoto akiuliza inamaanisha tayari kuna kitu amekinote, ameshakiona kwamba hakipo sawa. Kwa hiyo anataka ajifunze kitu kupitia labda mzee. Kwa hiyo mzee ndo anafunguka, anamwambia bwana, ukweli ndio hivyo mwanangu, pesa nilizipata, niliendekeza anasa na starehe na hatimaye nikafukuzwa kazini, ndio maana unaniona nipo katika mazingira. Akasema lakini kuna sema na muencourage mtoto, anamwambia haya yote yatakwisha na mambo yatakaa sawa tu. Yeah.
Okay, yeah, bana ni great idea. Unajua kwenye issue ya kufikiria na kusuka hizi ideas hasa kwenye uandishi, watu tunavali kwa namna kubwa sana.
Ndio. Sasa.
Tuna base sometimes, mara nyingi unakuta waandishi wengi wana base kwenye entertainment only, unajua kwa ajili ya kuweza tu kuentertain, lakini kama tunaweza kuwa entertain watu kwa wakati huo tukawa tunawafundisha, inakuwa ni big thing.
Ndio. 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 Ndio.
So big up sana kwa hilo.
Asante sana.
Yes, big up.
Asante sana.